Unaenda Garissa. Wewe ulikuwa unaniambia Saturday flight iko saa 2:30, unaenda wapi? Qatar. Alafu hapa kwa text saa 2:30 unaenda Garissa. Kwani umechange Garissa, Qatar imekuwa Garissa ama Garissa ndio Qatar?
Yes.
Kwa ndege nini Garissa, Garissa.
Flight inatoka. Unachukua ndege ya wapi? Ya wapi?
Ah, itatokea Garissa, si Nairobi sasa.
Ndege inatoka aya.
Kwani kuna airport nini Garissa?
No, ile tarehe yangu ya kutravel wameniambia ndege zimejaa viti zote.
No, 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 no.
So imebidi nifike Garissa ndio nichukue ndege.
No, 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 huwezi nichukua hivyo, huwezi nichukua.
Ati ndege inajaa viti.
Ndege inajaa viti.
Eh, walisema viti zote ziko booked.
Ishukishe watu Garissa.
Wait, wait. Unanibeba aje? So wewe unataka kunibeba mimi kama mtoto? No, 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 no.
Hapana, si hivyo lakini ah.
Wait, wait, wait. No. Hata nimejaa mna. Sitaki.
Sasa ukijam
Guys, hi guys, welcome to tuko maeneo. Maeneo ni ya wapi Mova?
Leo ni ya Nigeria.
Maeneo ni ya Naitiri. Nimetembea na maiji hapa anajiita Mwazit, nimetembea yani manager wa Kito Smart KE TV na tuna shoot. Na wakati tuko maeneo ya kina Mova, Mova akaniambia Kito, huku kwetu hata kuna watu. Na Mova, kitu ya kwanza ukinipea watu ama tukisanitize watu, eh? Usinionyeshe watu wa familia yenu. Sawa? Usinionyeshe watu wa familia ye. Juu sitaki niende nikuletee shida huku. Kuna watu wanakuja huku, wacha niwakute Mova, si ndio? Wacha niwakute, si ndio? Kuna watu wanakuja, si ndio? Wanakuja wakisimama. Niwakute. Niwakute. Ah. Wacha niwakute nione watasemaje. Saseni? Hey, habari.
Poa sana.
Kwa majina naitwa Kitomi, natembea tembea nikienda hivi sijui mnaenda. Mmeacha mtoto nyuma?
Yes, tunatembea tu.
Anawafuatanga pole pole.
Yes, tunatembea tunatembea tu.
Sawa, hawezi potea.
Mimi naitwa Kito, sijui naitwa nani?
Naitwa Joy.
Joy. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve.
Oh, Steve. Mimi natembea kidogo nikiuliza watu maswala kidogo kidogo ya familia na wa award pesa kidogo. Mimi nafanya na TV inajiita Kito Smart KE TV. Hata nikiongea hivi kuna kamera iko pale. Kama unaweza kubali tu record, nitasema ni asante na mimi ndawa appreciate. Sijui mnaenda wapi?
Tunaenda soko.
Mnaenda soko, mnaenda kufanya nini? Uenda mko na shughuli za dharura sana.
Tunaenda shopping.
Mnaenda shopping?
Yeah.
Situongee na nyinyi kidogo alafu na mimi ndawa appreciate na kitu kidogo hata kama ndawapea kila mtu dhao mbili dhao mbili. Tunaweza ongeleshana ndugu yangu?
Tuende kwa sababu tuko haraka.
Bro, mimi naomba, mimi nimeomba hata naweza wasii. Mnipee tu hata kiani kila mtu dakika tano tano zote zikuwe 10, alafu na mimi ndawapea kulingana na venye mtajibu maswali, ndawapea kila mtu dhao mbili dhao mbili ama niwapee dhao tano 25 25 yeah. Unaona aje?
Okay, acha aulize basi.
Bro, naweza uliza maswali kidogo?
It's okay.
It's okay.
Haina shida.
Tunaweza simama hapa na niite mtu wangu director, kuja. Wamekubali hawa tuone, sitaki tusimame kwa jua cause pia jua haileti. Toto. Sasa bro unaitwa nani?
Nikwambia naitwa Steve.
Steve. Madam unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy.
Yeah.
Na mi uliza maswali kuhusu ndoa kiasi na watu wanamekaa aje, maybe wamedate for how long, challenges ni gani. Alafu mkitujibu vizuri kwa hii kamera pia tuko na watu wanaitwanga viewers ama followers. Wakiona pia wana appreciate, nasi tunawazawadi na kitu kidogo kwa sababu mnaweza kuwa kama role model. Mnaweza tufunzia hapa nje venye watu wengine watakaa na venye wataishi.
Yeah.
Bro, kama ningependa kuuliza, mmedate for how long ama mmeoana kwa muda upi?
For 5 years.
5 years.
Mm.
Mama confirm.
Ah, ni 5 years.
5 years.
Yeah.
Okay, ningependa kuuliza hii 5 years mumekaa namna gani? Maybe maisha yanawapelekaje?
Okay, tuko tu tunaendelea, tunasukumana, tuna uchumi polepole. Kidogo kenye kiko kinatupatia tu, tunaendelea hivyo na maisha.
Na mnaendelea.
Mm.
Kumaanisha mnaishi tu hizi maeri ama?
Yeah, ni maeneo tu hii.
Huku ndo mnaishi? Kwa hii 5 years challenges kama ni gani? Sasa tuseme umekaa challenges na wasukuma ni kama gani?
Challenges saizi kwa saizi venye tu unajua tu uchumi ya Kenya tu ndio inasumbua kwa sababu at some point unajua inabidi kulisha familia. As a man lazima tu ni hustle kidogo kidogo hivi tupate kitu. Yeah.
But mwingine akasema ati ushago maisha haiko juu kwa sababu mahindi iko, miwa ziko, kila kitu iko. Ni ukweli ama ni uongo?
Kila kitu iko, but sasa hii mahindi hata tukisema tu kweli, hii mahindi ukichukua peke yake inahitaji kushagwa, unahitaji mboga. Hata kama ni mahindi yenyewe kupanda, lazima utafute pesa, utapalilia, utalima shamba, upande hii mbegu si utanunua. So you need money at least kufikisha mahindi penye inafika hapa.
So kumaanisha challenges zipo.
Eh, zipo. Si ati mtu anaweza kuambia ati
Madam, umenyamaza sana, challenges zako ni kama gani?
Sijanyamaza. Huku nyumbani challenges ni mingi, kama vile kupata pesa ni ngumu. Chakula uko nayo, kama ni mahindi, si inafaa utasaga kwanza, na diet pia inafaa kuchange. Mtoto mdogo kama huyu tuko naye kwa nyumba hawezi kula mahindi all through. So unajua pia inafaa kule fruits, na sometimes kupata pesa imekuwa ngumu. Haya, pia living standard yetu si mzuri.
Living iko chini.
So Iko chini. So nilikuwa nimeamua niende kule majuu ni hustle.
Ah, wewe unaenda majuu?
Yeah, nataka kuenda.
Anaenda majuu?
Yeah. We are just resolved at that point because uchumi ni mbaya huku Kenya. So at least aende tu huko atafute kitu kidogo.
Umesikizana aende majuu.
Yeah.
Unaenda majuu ya wapi?
Naenda Qatar.
Unaenda Qatar for a period of 5 years.
Yeah, of 5 years.
Bro, umekubali aende for 5 years.
So unajua sasa kitu ni familia imekaa, tumekaa tumeamua sisi wawili. So nisha accept.
For hii 5 years, kama mimi ningependa kuuliza maybe venye ama hiyo anaenda for 5 years na bado mumekaa 5 years. So kwa hii muda mumekaa, huyu ndo mtoto, si ndio? Ni nini mapato inakufanya uende?
Eh, acha tu
Na maybe siku moja umewahi enda ukashuku baba, ama maybe ukienda kuna plans uko nazo.
Sijamshuku.
Hujai mshuku?
Eh.
Bro, hujai mshuku?
Yes, sijai mshuku.
Venye anaenda majuu umejipanga aje kukaa aje?
Okay, si unajua sasa mimi niko na, si unaona tuko na mtoto. Lazima tu nitakaa nikiwa ninachunga mtoto kwa sababu saa hizi siwezi fikiria ati kwanza wewe kutafuta, tuseme ati niseme ati kwa sababu mtoto anahitaji mtu kama mama, lakini si nitamlinda tu mimi mwenyewe, tushaamua.
Oh.
Yeah.
So ningependa kuuliza tena swali lingine la nini la hizi challenges mama. Wewe unazi overcome aje kama mama mwenye nyumba? Hakuna pesa, hakuna kila kitu, wewe una overcome aje?
Challenges hizi ku overcome, najaribu napanda mboga so that tusikose mboga, nafuga kuku. Mtoto mdogo kama huyu tunaweza mpikia mayai. Haya, tumefuga ng'ombe, kuna mbuzi, tunakamua maziwa yetu. Tukiuza kiasi tunapata pesa, lakini hizo pesa haziko enough kutusustain. That's why nimeamua kusonga.
Oh, pesa haziko enough kwa sustain.
Yeah.
So ndo umeamua uende utafute tafute.
Yeah.
Bro, una overcome aje hizi challenges?
Okay, so si unajua mimi saizi kwa sababu ya hii biashara ndogo ndogo hii, kuku hizi hii kufuga hii kuku sasa nimeanzisha tu kama biashara ya kuuza kuku, nanunua zingine tunafuga. So tunaanzisha hii biashara saizi kama ya kuku. Tumefuga kuku. So hii mayai tunauza. Alafu kuna zingine tumeanzisha kuku hizi improved chickens. So at least
Za wanasemanga za kienyeji.
Ume interbreed.
Broilers.
Eh, saa at least kwa sababu saizi with now venye nini inaenda uchumi, so alafu tena watu wanataka kuku zenye zina nini haraka, zinakupatia mapato haraka haraka.
Mapato ya haraka haraka.
So nime venture into that business at least
Ndo pia mbele kukae kukue na manini ya
pesa ikuwe kidogo kidogo kidogo, pesa inaingia.
Nazo mnajipanga nazo.
Yeah.
Kama ningependa kuuliza swali lingine, umeshuku mama ama venye anaenda hivi maybe umemshuku ama hujai mshuku?
Ah, siwezi mshuku because I believe in her. I have faith in her.
You believe in her. Na wewe akienda kuna venye unamshuku ama mambo iko namna gani?
Ah, iko sawa, sijamshuku na chochote. Eh, iko
Venye anaenda hapa katikati, mumeweka mbinu gani zitawafanya mkae salama?
Kukaa salama.
Yaani mkae kila mtu akose kushuku mtu na kila mtu akae sawa. Ni mikakati gani mmeweka hapa katikati?
For me, because I'm loyal to her and the kid is there, because so mimi nikiwa na mtoto siwezi, I cannot think of any other person. So because ya huyu mtoto I'll just be thinking of this kid kwa sababu siwezi anza kufikiria mtu mwingine. Hata yeye unajua hata yeye akiwa mtu mwenye huwa tunafikiria zaidi ni huyu mtoto, kwa sababu lazima tumfanyie future yake ikuwe smart.
Ni mtoto.
Yeah.
Hey, mambo ni mazuri na yanaenda yakienda. Mr. Moffat behind the camera, our boy it's Moffat. Tuko area. Huku ni wapi?
Kuna Itiri.
Area maeneo ni ya Naitiri. Naitiri inapatikana kaunti gani?
Bungoma County.
Bungoma County. Huko ndo tuko Naitiri, Bungoma County. Sasa
Tongareni constituency.
Tongareni constituency.
Constituency.
Eh, hiyo.
Mwingine akasema Tongareni constituency. Kizungu inadepend na mwenye alikufunza. Sasa umeishuku mama maybe wakati mwingine?
Ah, sijawahi.
Hujawahi.
So maybe tu ilikuwa ile wakati unajua venye unaanza, ukianza kudate unajaribu jaribu kwanza uone huyu ndio huyu Hivyo.
Mara ya mwisho Uone iko aje. Yani kama hamjakuwa serious.
Ilikuwa huko Yes.
Na simu yake ulishika mara ya mwisho lini?
Just boundaries.
Boundaries. Umepea heshima simu yake.
Ziko, Eh.
Wewe umeshika simu yake ya baba?
Sijawahi shika.
Mara ya mwisho ulishika lini?
Like 3 years ago.
3 years ago.
Yeah.
Sasa nikasema shika simu ya baba. Unaweza ishika?
Mm.
Naweza ishika juu wewe uko hapa, but siwezi ishika kama tuko peke yetu.
Kama uko peke yako, bro, shika simu ya mama.
Ah, sio rahisi kushika simu yake.
Lakini sasa nikasema juu tuko kwa challenge, tunaweza ishika kwa sababu ya challenge.
Okay. Yeah. Naweza.
Kama mjaishukiana, hebu mpe yako tuone. Ehe, alafu sasa wewe pia mpe yako.
Yangu nitampatia kwa sababu I'm just loyal. Siwezi kuwa na wasiwasi.
Hey, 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 sasa ume exchange simu. Hii simu unaweza tamani kuangalia wapi?
Call logs na messages.
Unatamani kuangalia? Mimi nitakuangalia. Juu challenge mimi ndo nasimamia challenges. Si mimi ndo nasimamisha challenges. Na mimi ndo napitisha challenges. Mimi nitawaangalilia. So natamani kwa bro, unatamani kuangalia simu ya mama wako?
Hakuna.
Hakuna.
Waacha tu kama ni kuangalia because amesema tuangalie yangu, penye tunaangalia yangu ndio pia hapo pale pale tu yake.
Juu Tuangalie Tuangalie, mimi nimeziweka kwa mfuko na siwezi hapa na simu zenu. Na bro, mimi before ni maybe tukuje tuangalie, mi upea couple tuseme kaa dakika moja moja. Kila mtu akuja, yani aambie mtu maneno matamu, mbona alimchoose, nasikia unaenda majuu, maybe waambie baba the last word hapa kwa kamera, watu wakiona, maybe ilikuwa bahati yenu, mwambiane kwa kamera ndo maybe ikuwe remembrance, si ndio? Mova, jua inakupiga ama uko sawa? Okay, tusonge hapa ndo naye akuja asimame hapa, tutaki jua imkute, ndo maybe ikuwe remembrance kwa kila kitu. Utawatchingi video ukisema mimi mama alienda majuu na the last thing we did tulionekana kwa TV fulani, unaenda pale una search unaona mama, si ndio? Na yeye pia unaona baba. So naweza wapea kila mtu dakika moja moja, maybe ashike hata ikiwa dakika 2, mimi sina shida. Ambie mtu wake, unamwangalia, unamwambia yeye, usiambie watu wa TV, unamwambia. Sasa sijui nitaambia nani mimi. Namwambia yeah, mimi nitaambia miti. Miti, tafadhali mimi nakupenda sana kwa sababu unatupea nini? Kivuli. Unaona? So pia mimi nataka kila mtu tusimame pale. Yeah, anasema turudi hapa, director anasema turudi hapa. Nataka kila mtu atake dakika moja moja aambie mwenzake maneno matamu, mimi niko tu pale, alafu basi nikirudi we sanitize, alafu sisi tunaenda penye tunaenda. Sijui ni nani ataanza.
Ladies first.
Ladies first. Shika hiyo ukimaliza wewe na hata unaweza muhold tight watu waone.
It's okay.
Sawa, fanyeni mambo yenu pole pole tukisoma.
It's okay, babe, mi nakupenda, nilikuchoose because you are more caring. By the time tulikuwa tuna date, ulikuwa more caring, ulikuwa una take care of everything. So that's why tulifika at a point nikaamua tuanze kuishi pamoja. Yeah.
So for me, I love you because of being frank and loving always. Because in anything and your trust to me, that was made me love you. Yeah.
Thank you.
Eti watu wameambiana maneno matamu. Sasa nimesimama katikati. As Mova, we good? Tuko sawa? Madam, unaenda majuu kufanya kazi gani?
Naenda tu Qatar kuhustle. Si unaelewa kazi za huko? Usitake kujua sana.
Wale mko Qatar, timu yenu inakuja, timu ya 2020. Huu ni mwaka gani?
Team Strong.
2020?
2024.
Sasa timu 2024.
Yeah.
Tukielekea 2025. She's coming. So umesema tupite na hizi masimu. Yako ilikuwa gani? Oh, hii ni yako. Na hii iko juu ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Mimi na Mova, nianze tu na venye ziko.
Yeah.
Mimi sitauliza ati nianze na gani ama nianze. Wacha nianze na yenye iko juu. Bro, shika hii yako maybe utu nini? Utu tuwekee password.
Kufungulia tu. Hata yeye anajua Angeifungua tu mwenyewe.
Nikishika hivi kidogo niongee na Mr. Movat hapa dakika moja. Sijawazengenya, nimekuwa tu nikinini. Sijawazengenya, nimekuwa namwambia hivi. Hizo pesa zao sihesabu kwa haraka haraka. Sawa. Sasa ndo pesa zenu zikuje. Sasa oh, unlock. Umetu unlock ya? Hapa hivi unataka kuangalia nini? Tupite tu kila mahali. Hii sasa hii nayo naangalia kila mahali. Juu bibi anaenda majuu, naangalia hata Facebook, hata TikTok. Uko na TikTok?
Bro, siwezi kuwa TikTok.
Naangalia kila mahali. Wacha nianze na call logs. Kuna call log. Umemsave nani?
Muulize mwenyewe.
Umeseviwa nani?
Amesave babe.
Nimeona babe, eh? Na emoji za love. Hapa amemsave babe, sitasoma zenu but first confirm kama hii ni namba yako.
Hii namba yangu.
Hii ni namba yako, namba ni yako. Amekusave babe. Alafu hapa hivi kuna mtu anajiita Dorcas, kuna Bro John, kuna Victor Wekesa, kuna Albert Simiyu, kuna Mama Kanisa. Unaendanga church?
Bro, nimeenda kanisa.
Kuna Mama Kanisa, alafu kuna nimeona wewe unakaa mtu wa church. Mama Kanisa, kuna Pauline, alafu kuna hata vitu acha tuingie tu kwa nini kwa messages direct. Kuna Safaricom, kuna KCB, kuna Airtel Money. Unatumianga Airtel Money?
Yeah.
Hey, kuna huyu sasa bado umemsave pale, nimeona sita nini, sitaangalia zake. Alafu kuna auntie, kuna mom try call, kuna my loved sis. Unajua ma sisters wa
Eh, nawajua.
Wenye mlioana ni ile tu ya come we stay ama ni ile ya Lakini sasa nyinyi mlioana na process gani?
Si anawajua.
Mlifanya wedding ama ni come we stay?
Hatukufanya wedding but wazazi wanajua.
Nyinyi mliibana bro, kaanguka nayo.
Nayo nayo.
Anguka nayo.
Eh, pole
Hey, one leg. Sasa mwingine alisema ukakufinish kumalo.
Tumefinish. Eh, ndio hiyo sasa.
Aka bofa akaanguka nayo na akafinish kumalo. Sawa, sasa tuangalie hapa kuna niaje bro, kamwambia niko fiti, unsaved number, niko fiti, nilikuwa naomba unikopeshe 200 bob nitakurudisha by weekend, nataka kutoa chama. Wewe ukamwambia saa sina do, kumekauka. Kakwambia kwa unataka niuze mahindi ama niaje? Kamwambia wewe uza tu mahindi kwa sababu si chama ni yako. Bro, nani alikuwa anakuomba so mbili?
Ah, sio ni beshte yangu tu. Ni kuokoleana tu kama mbogi.
Alikuwa anakuomba so mbili, wewe ukamwambia sasa hauna. Haya, tuachane na pale alafu tuteremke kidogo. Ni aje man, utakamu hivyo na motorbike? Kuna haja juu amekuita ni aje man. Huyu ni mjamaa. Eh, ah, huyu jamaa cheat.
Mtu niko loyal bwana.
Sasa mama anaenda majuu.
Eh, anaenda majuu.
Tupeleke WhatsApp, tupeleke WhatsApp, tupeleke WhatsApp.
WhatsApp ni
Hapa hakuna kitu ya maana yenye naweza angalia, tupeleke WhatsApp. Hapo ndio WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp, my people. Umesefiwa babe.
Najua.
Unasikiaje?
Poa sana.
Na hizi emoji ziko kwa simu.
Na feel poa.
Sasa hapo hivi tumeenda tukiangalia, tumepata kuna Lava, kuna Kimani, alafu kuna tutapatana Saturday tukienda ndo turudi mapema. But hiyo game manze ilikuwa noma cause Man U wangepiga mtu. Wewe ni wa timu gani?
Man U.
Wewe ni wa Man U? Ndio unasema Man U ingepiga mtu. Hey, watu wa Man U oe.
Oe, mimi ni wa Man U.
Ah, Mwovu ni wa Man U.
Rudia tena.
Watu wa Man U oe.
Oe.
Wewe ni wa timu gani?
Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea?
Yeah.
Na wewe ni?
Man U.
Mbona hamwezi enda na timu moja?
Bro, Choice yake.
Kila mtu na choice yake.
Kila mtu na choice yake.
Eh.
That's why nimeona na mablue mingi hapa. Mablue ni mingi lakini pia ukaambia mzee wewe naye pia utavaa ya blue. Ukampea long ya blue. Sasa tukiendelea hapa hivi tuko direct tuko kwa WhatsApp alafu tuachane na Man U. Bibi yako ataenda lini? Ataenda weekend. Ni mtoto sijui alikuwa amesema ataenda na mtoto aache kwa kazini yake then yeye aendange hivyo. Kwani unaenda na mtoto? Ama
Siendi na mtoto.
utamwacha kwa kazi?
Tamwachia babake.
Na hapa nimeona nimesikia ukiambia wewe nitamwacha.
Ah, nilikuwa nimepanga kumwacha kwa kazi.
Alisema ataacha kwa kazini yake. Alikuwa amekwambia ataacha mtoto kwa kazini yake.
Alikuwa amesema but sasa tusha resolve, tusha change.
Oh, mka change. So wewe ndio ulitaka kubaki na mtoto.
Yeah.
Nimeona ukisema
Nimemwambia hapo alikuwa ametaka apeleke mtoto kazini yake.
alikuwa anataka aende aache kwa kazini yake.
So but sasa tuliamua sasa.
Bro, utalea mtoto?
Eh.
Sioni kama kuna kitu ya maana hapa. Hebu jiangalie uone kwenye sijaangalia basi, confirm kila kitu. Kwenye sijaangalia. Angalia ushikishikanga hiki, angalia tu. Ama bro mshikie. Mshikie, najaribu kuangalia angalia sababu ya jua.
Hebu hakuna kitu. So hakuna kitu hapo. Hakuna kitu yenye unaweza sema ati oh nini nini unashika.
Umeconfirm iko sawa?
Iko sawa.
Sitaki useme oh hakuangalia huku, aliangalia tu kwingine na hakuangalia pale pengine. So unaweza weka simu yako.
It's your time. Mbona tuko sawa? Kama tuko sawa unaweza tuambie tusimame mahali uko sawa. Uko sawa? But sikutaka uzoom sana. Turudi hapa ndo sitaki uzoom sana ndugu yangu kwa sababu ya resolution. Ukirudi pale utakuwa kwa jua. Sitaki uzoom sana. Hapo hivyo utakuwa sawa. Sitaki uzoom sana sababu ya resolution. Yeah. Umetuunlockia. Bro, umesave baba nani? Toto unaitwa nani?
Aida.
Aida. Aida. Uko class?
2.
Class 2. Tuimbie wimbo ya shule moja. Unajua wimbo ya shule? Umemsave nani?
Nimemsave Sweetheart.
Sweetheart. Ni call number 3, yani ukihesabu wa kwanza ni Job, wa pili ni unsaved number, alafu ya tatu ni Sweetheart. Bro, unasikiaje ukiseviwa Sweetheart?
Ah, iko sawa.
Iko sawa.
Umesikia sauti hadi ni sauti
Iko sawa. Iko sawa. Lakini bro, kama madam anaenda jilinde. Jilinde na uchilinde sawa. Wacha tupitie pitie, kuna Job, kuna unsaved number, kuna Sweetheart.
Job ni nani? Ama ni Job tu mwenye najua?
Ah, Jobs unamjua, ni best yangu ule tulisoma naye. Yeah.
Mlisoma na Job mwaka gani?
2015.
Mkasoma na Job 2015.
Yeah.
Mpaka sasa mko na Job.
Yeah.
Mnajuana. Alafu hapa hivi kuna unsaved number, kuna zero, hiyo bado unsaved number inaendelea. Kuna SP special.
Mbona kuna unsaved number mingi hivyo?
Ah.
Kwani lazima si kama mtu ni anaitwa Kamau na msave tu nao.
Save Kamau.
No, nowadays simu inasumbua kusave. That's why sijasave namba
Ah,
Sasa
mingi.
simu inasumbua aje kusave madam?
Mm?
unafaa kusave. Wewe
Inasumbua kusave. Ni kama storage iko full.
Hii simu inakuanga na storage full.
Imejaa.
kwani kusave number tena imejaa?
Simu iko na fingerprint.
Imekata.
Sawa.
Mm.
Kuna Mary, kuna Meti,
Mbona imeanza kuwa na insecurities kidogo kidogo hivi?
kuna Baba Aki, kuna Mary Saf, kuna SP bado. Kuna John Wekesa, kuna Maureen, kuna Safaricom. Alafu kuna John Wekesa, kuna John Wekesa bado.
Na unsaved number.
Unsaved number ndo mingi kwa hii simu. Unsaved number, unsaved number, unsaved number.
Inasumbua kusave.
Alafu kuna Eriko, kuna Luka.
Mm.
Hao ndio umesema.
Mm.
Luka ni nani?
Ah, hao ni mabeshte.
Mabeshte.
Eriko ni nani? Unajua Luka?
Mtu ninajua tu Job tu ndio najua Luka namjua.
Job peke yake. Eriko na Luka hawajui. Tuelezee Eriko na Luka ni nani?
Eriko ni my cousin.
Unamjua?
Kuzo gani?
Uko sawa na hiyo?
Mm?
Oh, wafesi waangalie hivi.
Kuzo
Haya, tusimame hapa sasa.
Hao ni wana si kwa ubaya.
Hapa.
kazini yako anatoka kazini yako.
Yeah, ni cousin yangu.
Unajua siku hizi mambo ya kazi na tu sio nzuri.
Haya, hapa hivi kuna Meti. Haya. Haya, sawa, tuachane na hiyo. Si tunataka tuone mahali wameongea. Tumeingia kwa direct messages. Direct messages kuna M-Pesa, kuna NCBA Bank, kuna 001, kuna SP, alafu kuna yako, alafu
Ngoja ngoja. Unajua NCBA Bank, mimi sijai mtumia pesa kwa bank.
your M-Pesa payment of, sikiza, your M-Pesa payment of 40,000 was,
Mimi sijai mtumia sijai mtumia pesa. Kama ulikuwa unalipa ulikuwa unalipa kitu ama nini? Alikuwa analipa kitu ama ni nini?
imesema your M-Pesa payment of 40,000.
Oh, alikuwa analipia tu nini?
Yeah.
Nilikuwa nimeshangaa wanamtumia.
Oh. Uko na NCBA Bank.
Alikuwa analipa ni ile nini?
Analipa till number.
Till number tu.
Oh, till number inaenda kwa NCBA Bank.
NCBA Bank. Nilikuwa nimeshtuka bro.
Oh.
Nilikuwa nafikiria amereceive siku hizi.
Ana receive pesa.
Kwani
Chizi, nani umesave Chizi?
Ah, Chizi ni one of my cousins anapenda kuomba pesa. That's why nilimsave hivyo.
Ukamsave Chizi.
Ah.
Mtu akikuomba, hata pia mimi nikikuomba pesa utanisave Chizi.
Ah ah.
Ah, tuambie tu.
Si kila mtu.
Si kila mtu anamsave Chizi.
Hao ni wale mkuzoea kusumbua.
Sawa, acha tuingie kwa direct nini kwa WhatsApp basi. Nzuri simu yako haujailock mahali. Tumeingia kwa WhatsApp. WhatsApp, eh? WhatsApp, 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 WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. Kuna group inajiita nani? Ni group ya kwanza kabisa. Ni group inajiita Reloaded Tigers. Hiyo ni group. Kuna Gilbert Kilwakez Daughter. Hiyo ni group. Hizi group ni za nini?
Ah, hiyo group ya kwanza ni wale watu tulisoma nao the year 2015.
Bado mko na group ya watu wetu. The year 2015.
Yeah, tuko na group.
Na hii Gilbert Kilwakez Daughter amefanya je?
Huyo ni friend. Na mbona alini add sijaelewa hata hiyo.
Oh. Alafu kuna Meti, kuna you, kuna John Wekesa, alafu
Hey. Ona tu unsaved numbers anachat na unsaved numbers.
kuna Luka. Kuna Luka, alafu tuandike babe.
Hebu una chat tu unsaved numbers.
Lakini madam unapenda unsaved number kwa nini?
Ah, si nimekwambia simu yangu inasumbua kusave.
Babe, tumeandika babe. Babe imetokea kwa watu wawili. Imetokea kwako yani na jamaa anajiita Luka.
Ai.
Ati anajiita?
Luka. Si jamaa nime Luka.
Nani? Nani? Hebu soma, tusome, tusome, tusome.
Luka, wacha tusome yako. Tusome ya Luka.
Soma, tusome, soma, soma, anza kusoma, anza kusoma.
Tusome ya Luka.
Nisaidie kwanza, kuna kitu nataka kuona kwa hiyo.
Kitu gani unataka kuona? Bro, kuna kitu.
Nataka nione.
Ah, yani tumefikia tu kwa Luka ndio utake kuanza kuona kitu.
Kwa nini hao wengine hujakuwa unasema unataka kuona?
Sikiza, ameambia Luka ni aje, Luka akamwambia niko poa. I think kila kitu iko sawa. Wewe ndio umemwambia. Luka akakwambia everything is right, but don't fail me.
No, unless unasoma wrong Unless ni wrong text.
Madam, so wache nisome.
Hebu kwani mlikuwa mnafanya
Akamwambia I think kila kitu I think you will not fail me. Akamwambia kumbuka hiyo basi ya Garissa hutoka saa 2.
I think ni wrong text.
Si utulie. Hiyo basi ya Garissa hutoka saa 2. Make sure by Saturday, make sure by Saturday saa 1:30 ikupate tao, tusiachwe.
Relax, Wait, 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 wait.
Tusiachwe.
Nisome, soma tu vizuri ni
Make sure by saa 2:30 Saturday ikupate tao ndo tusiachwe.
Hiyo sio text
Saa 2:30. Hebu we unaenda Garissa. Wewe ulikuwa unaniambia Saturday flight iko saa 2:30, unaenda wapi? Qatar. Alafu hapa kwa text saa 2:30 unaenda Garissa. Kwani umechange Garissa, Qatar imekuwa Garissa ama Garissa ndio Qatar?
Yes, ndio amemwambia.
No.
Make sure saa 2 na saa 1:30 ikupate juu basi ya Garissa inatoka saa 2. Wewe ukamwambia kila kitu iko sawa, akakwambia hivi, but babe, I think hakuna kitu itajulikana. Wewe ukamwambia mimi already bwanangu nilimwambia naenda Qatar. Mi bwanangu nilimwambia naenda Qatar, hakuna issue iko. Si tuende Garissa tukae like 3 months then we come back.
Si hivyo basi.
Wait.
Ni vile nilichange flight yangu ilikuwa from Nairobi to Garissa to Qatar.
No.
But saizi imechange, it is from Garissa to Qatar.
No. No. Hata this, you don't need to explain to me. I'm not a fool. I'm not a fool. Ati unatoka
Nimechange, nitachukua ndege.
flight Unachukua ndege ya wapi?
Nini? Garissa, Garissa.
Ya wapi?
Ah, itatokea Garissa, si Nairobi sasa.
Ndege inatoka aya.
Kwani kuna airport nini Garissa?
No, ile tarehe yangu ya kutravel wameniambia ndege zimejaa viti zote.
No, no.
So imebidi nifike Garissa ndio nichukue ndege.
No. Huwezi nichukua hivyo.
Ati ndege inajaa viti.
Ndege inajaa viti.
Eh, walisema viti zote ziko
Ishukishe watu Garissa.
Wait, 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 wait.
Ishukishe watu Garissa ndio wewe upandie Garissa.
Are you serious? Ah, no.
No, zile za Garissa ndo kuna seat empty. Si unaelewa?
Sasa wewe unaenda kupandia Garissa.
No. Ah, no, no.
Yeah, itabidi nichukue na Juu za Nairobi zote zimejaa.
It is not logic. Ndege haiwezi jaa viti, ndege inajaje viti?
Wameniambia hivyo.
Si hata unge zi. But just explain to me. Explain to me this. How? Wewe umeniambia unaenda Qatar. But now you are telling me unaenda wapi? Garissa.
Hata hajakwambia eti she's going to Garissa. Ni message zinasema. Huyu akamwambia
Hujaniambia ni message. Alafu anaongea na Luke.
Alafu amemwambia bwanangu, sikiza, bwanangu atakuwa amesahau for 3 months then I come back.
Acha nikwambie.
Means she's not going anywhere.
Hadi unaniita tu bwana. Yani I'm just like bwana, yani somebody else tu.
No, huyo Luka sio mtu mbaya.
mtu tu.
Huyo ni one of my cousins.
Mnaitana babe, mnaitana babe.
Basi aliconfuse tu ndo akaniita.
Unaona? Ana confuse aje na yet wewe ndio unamuita, sio yeye anakuita, wewe ndio unamuita.
Ah, ah, basi ni typing error.
No, wait,
Typing error mmeitana babe. Bro, acha nikusomee. Bro, acha nikusomee. Nikusomee. After 3 months bwanangu atakuwa amesahau na tunarudi. But remember that I love you so much. Mi nataka tu unipee mkidi cause bwanangu hawezi chochote.
Three months.
Hata huyu mtoto niko na yeye ilikuwa tu kibahati Mungu ndo tukazaa na yeye mtoto.
Wait. Babe, kwani umefikia at this point?
Ah, ah, si hivyo lakini.
Okay, so hadi saa hizi ndio unaniambia ati umejua ati kumbe mtoto si wangu. So this is at it. Yani umefika hata siwezi ongea. You can hata babe, can you explain this?
I can't explain, but mimi ni kutravel tu na travel.
Unaenda Qatar.
So, naenda Qatar.
No, Okay, basi, kama
Siwache kutubeba ufala.
Hakuna ufala, hakuna.
Siwache kutubeba ufala.
Si mimi na travel.
Yaani sisi tunajua kuna ndege inashukishanga.
It's okay, basi kama ni hivyo hadi umefikia in a position unasema hadi mtu si wangu basi. Okay. It is better I
Hajasema mtoi si wako. Amesema hata huyu mtoto kumpata tulimpata kibahati Mungu. Ya bahati ya Mungu. Bwanangu hawezi chochote. Cause he's planning kupata mtoto na huyu jamaa anajiita Luke.
It's okay. Na sisi imagine mi na yeye tulikuwa tumeplan hadi aende, akienda majuu ndiye akirudi ndiye at least maybe tunaweza fanya nini, we can plan for another kid. But sasa saizi ameplan Okay babe, fanya hivi. For me, I'm not interested because huwezi ongea, kuna vitu zingine unaweza ongea, but unaongeaje kuhusu mtoto na sisi tuko tumeplan aje? Yaani wewe you are making me to feel like I'm nothing to you after all hizi vitu zote nimekufanyia.
No, si hivyo.
No, no, No.
Basi, I'm sorry. Issues watu husolve.
Sorry for what?
Usolve aje? Usolve aje na unadanganya
Una solve aje? Sorry for what?
Ama sasa ni cancel flight niache kuenda.
No.
Atakuja kuniamini tena.
I'm not accepting at that. Kwa nini saizi? It means it's not this the first time.
Huyu mwanamke amekuwa akikucheat.
Hata kumbe juzi venye ulikuwa unaenda ukiniambia unaenda home, kumbe hata maybe huko unaenda home. Tukiangalia tunaweza fuatilia kumbe huko unaenda home, si ndio?
Hapana, home nilienda.
Na uliniambia unaenda home for 2 days, but ulikaa huko hadi 3 days.
Madam, useme tu kweli. Bro, wewe umeconfirm mahali pote the dem anaenda Qatar. Nini kinaonyesha anaenda Qatar?
Okay.
Umeconfirm?
Si niko na passport.
Kila kitu iko.
Niko na kila
Kila kitu.
Hizo passport umeconfirm ni za ukweli?
Yeah.
Okay.
Unajua jana kuful.
Oh, no. Unajua kitu yenye amenificha ni flight. But amenionyesha kila kitu nikajua contract kila kitu iko.
So do you believe that anaenda Qatar?
Yeah, namwamini bana. So bro, kwani naweza kosa kuamini mtu wangu? Naweza kosaje kumwamini?
Unaamini anaenda Qatar?
Nilikuwa namwamini but for now I can't trust her. I can't.
Madam,
Siwezi.
Yes.
tuambie ni Qatar unaenda ama ni kuoleka unaoleka Garissa?
Ah, sioleki, naenda Qatar.
No. Mimi you can't. Sasa unaenda Qatar wapi? At the same time umemwambia saa 2 gari ya kwenda wapi Garissa? How? No. I'm not accepting that.
Yeah.
I'm not accepting that. So for me because hadi kama ulikuwa ni kama hii kitu you have been planning for it for a long time. So umetafuta kitu yenye inafanya nini? At least inaweza fanya nini? Ikuondoe kwangu uende.
No, siwezi toka kwako. Acha tu niende ni hustle, nirudi na hiyo capital.
No.
Unaenda kuhustle wapi?
Ni Qatar.
Garissa.
Sio Garissa.
No, sema tu Garissa.
Mbona uelewi sasa?
Siwezi.
Na hakuna haja ulete kisi.
No. Babe, unanibeba aje? So wewe unataka kunibeba mimi kama mtoto?
Hapana, si hivyo lakini.
No. Wait.
Ah.
No. Hata nimejam. Sitaki story zako.
Sasa ukijam na mimi, umeamua unaenda, lakini usiende. Achana na hiyo mambo please.
Wait. Wait.
Huyo mtu ni kama ametuma wrong text basi.
No.
Wrong text aje?
Wrong text aje?
Kwani mimi tunasoma text kwa simu yako na wewe
Mimi nimejam.
Ni wrong text.
ndio umesema.
Hiyo text si yangu.
Useme tu ukweli.
Text aje?
Ni wrong text na
No.
Hapana, hiyo text si yangu.
Wrong text aje?
Siwezi kubali text sio yangu.
No. Si umeongea naye? Si unaenda? Mimi nimeenda.
Usiende please. Wacha hiyo mambo tumalize basi.
No.
Rudi tumalize basi.
Babe, wait, wait.
Si muelezee tu ukweli basi kama umekuwa unamcheat, useme tu ukweli basi.
Unafanya na jam tena. Unafanya na jam sana. Unasikia?
Hapana, sikuwa namcheat lakini.
Unataka nikupige ama nini?
Si eti namcheat.
Unajua unafanya na jam.
Kama kutravel na travel si uongo.
No. Hizo story acha mimi niende. You are making me to be more yani angry. Unanikasirisha, unasikia? Mimi hiyo story sitaki. Sawa?
Si hivyo please.
No.
Rudi tumalize hii maneno. Sasa ukienda unaenda aje?
Tumalize nini?
Hmm?
What are we discussing here?
Unajua ukijamu mimi nikienda sasa nitaacha wapi mtoto? Juu najua utakataa kukaa na mtoto.
Okay.
Na mimi yafaa ni travel.
So utaenda naye? Unaenda naye?
Hakuna vile nitaenda na mtoto.
No, travel naye.
Hakuna.
Yeah, mimi wacha mimi niende.
Si urudi tu solve mambo kwanza.
We are not solving there. Sirudi. Sawa? Tuonane.
So tuseme ume give up na mimi.
Yeah.
Rudi please. Rudi tumalize hii mambo please.
Simuchukue mtoto, mnaenda mnaacha mtoto wenu.
Rudi, rudi please to solve maneno. Rudi please to solve.
No. We are not solving this.
Eh?
At this point mimi nimejam.
No, ni lazima tu solve. Hakuna vile unaweza acha issue hivyo hanging.
Hapana.
Kila issue lazima ikuwe solved, eh?
Unajua once bitten twice shy.
Pressure, yeah.
Hii ni mara ya kwanza. It means no.
So mara ya kwanza unasamehe mtu. Like akirudia like three times ndo una give up na yeye.
Hapana, hapana, Utaumia,
For the first time inafaa unisamehe. Si unaona?
Because umefika point that umeplan to have another kid. Na with me tulikuwa tushapanga kila kitu hadi tumeamua venye tutanini, alafu unanifanyia hivyo.
Haya basi, I'm sorry for that now.
I can't accept. Bro, thanks for kunifanyia hivyo nijue. Wacha mimi niishie, sawa?
Sawa.
So unaweza enda na huyo Luke. Ujipange venye unaenda Garissa.
No, I feel sorry. Even I feel guilty for doing that, please.
Enda na mtoto muende na hivyo, alafu wacha mimi niende.
Please, si urudi to solve mambo please.